E bwana, mambo vipi? Ni yule yule Mr. Ramsey Decoration akiwa maeneo ya Zanzibar. Kama mwanzo alivyoonyesha ile eneo lilikuwa likiwa lipo plain kabisa yani. Sasa amekuja kwa wadau, amekuja kuonyesha ile eneo akiwa ameshaanza kulifanyia kazi kama mnavyoona wadau. Hii ndo design yetu ya garden kwa mteja wetu, ndo jinsi alivyopenda, ndo hivyo. Kwa hiyo uwanja wote utakuwa na nyasi na utakuwa na balcony za kutembelea. Kwa hiyo mdau ambao unanifuatilia kwenye ile channel yangu ya Mr. Ramsey Decoration, nadhani nini unaelewa. Nadhani Mr. Ramsey Decoration aliposti ile jengo akiwa analifanyia finishing ndani. Ndani imeshakamilika, lakini wadau na wapeni, naombeni nipe subira. Nataka nikamilishe hadi nje kabisa kuko kumekamilika vizuri, niweze kuchukua video ili muweze kumuelewa Mr. Ramsey Decoration anafanya nini. Eh bwana, hili hapa ndo garden. Garden limeshaanza kutengenezwa kama unavyoliona, limeshaanza kudesigniwa. Hii hapa itakuwa ni sehemu ya parking kama mnavyoona hapa, bado hapajafanywa mambo, pana material, pana mchanga nini kokoto, baadaye utakuja kutoka huu ili tuanze kupafanyia mambo. Mambo ndio yameshaanza kama unavyoona, vifusi vimeshasambazwa. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili tunaweza kusema, maana hatua ya kwanza tulionyesha eneo likiwa liko plain. Hatua ya pili tunaonyesha eneo likiwa limeshaanza kufanyiwa kazi kama unavyoona wewe mdau wangu. Hapa tumeshasambaza vifusi. Kwa hiyo naomba uangalie kwa umakini, na wewe mdau ambao unapenda kutengeneza garden, unapenda kufanyiwa renovation kwenye nyumba yako, mtafute Mr. Ramsey Decoration ili aweze kukuandalia vitu kama hivi. Eh bwana, maana ya huu msingi, hii msingi, huu hizi tofali tulizojenga hapa, maana tunazuia huu unyevu usiende kwenye nyumba, maana mambo ya fungus nini, watu wengi wanakuwa wanaharibiwa sana nyumba zao. Ndio ndani, kwa hiyo tunapenda kufanya vitu kama hivi ili nyumba isiwe inaharibika. Kwa hiyo mdau ambao unaelewa mambo ya garden, nadhani unaelewa nini mimi nafanya. Humo pembeni mote Mr. Ramsey Decoration atakuja kuweka kokoto, kokoto nyeupe za kung'aa ambazo zitakuwa zimetulia. Zimeng'oa kabisa, yani zimetulia, zimenyoka. Kokoto nzuri. Kwa hiyo mdau ambao unapenda kufanya mambo mazuri bwana, mtafute Mr. Ramsey Decoration. Mr. Ramsey Decoration ndio yuko maeneo ya Zanzibar hapa kama mnavyomjua. Ni dogo mmoja hatari sana, ni dogo matata. Kwa hiyo mdau ambao unanifuatilia kwenye ile channel yangu, nadhani unaelewa vitu vyangu vizuri vinavyokufikia. Kwa hiyo mdau, naomba utazame vizuri kwa umakini. Hili hapa ni jiko, ni jiko la nje hili yani. Haya yote ni mambo ya Mr. Ramsey ameyafanya kama unavyoona. Hiki ni kijiko cha nje. Mtu anaweza kawa anapika hapa afa na refresh mind akiangalia garden imetulia, imependeza vizuri kabisa. Anaona yes, haya mambo yamenyoka. Kwa hiyo mdau, nakukaribisha kwenye channel yangu. Karibu sana. Mambo ndo haya, mambo mazuri. Mr. Ramsey Decoration ndo amefika hapa. Sasa kwenye ile hatua yetu bwana, Mr. Ramsey Decoration ameshaanza kuweka balkoni zake hapa za kukanyagia kama mnavyoziona. Hizi ni balkoni za kukanyaga. Kwa hiyo humo pembeni mote mtakuwa mna nyasi. Hii ndio itakuwa barabara yetu, yani kama njia ya kutembea. Kwa hiyo mdau ambao unanifuatilia, unaona mambo ya garden yanavyoendelea, uzuri wa garden unavyokuwa, nyasi ikiota kijani inakuwa inapendeza kabisa, imenyoka. Kwa hiyo Mr. Ramsey Decoration bwana anapenda kuonyesha mwanzo na anapenda kuonyesha mwisho wa kazi. Hii ni hatua ya pili kama kawaida nilivyosema. Hii hatua ya pili. Hatua ya mwisho itafika tukipanda, nitaonyesha tukiwa tumeshapanda nyasi na nyasi ikiwa imeshaanza kuota. Nyasi, maua, nini, mambo yakiwa mazuri. Huku bado na ufundi unaendelea. Mr. Ramsey Decoration bado anaendeleza kazi yake ya ufundi kama unavyoona. Hizi tunaendelea kutengeneza zile balkoni zetu za kukanyaga ili mdau uweze kupita vizuri kama unavyoona. Mambo ya urembo nini, Mr. Ramsey Decoration ndio show zake. Hizo PVC huko juu Mr. Ramsey Decoration nadhani alishatuma hiyo video ya PVC zikiwa zimewekwa nini fresh kabisa. Hii hapa ni pande ya Zanzibar. Kwa hiyo mdau unaopenda kumtafuta Mr. Ramsey, sehemu yoyote anafika Mr. Ramsey Decoration. Kokote kule anafika na kufanyia kazi yako, anakukabidhi kazi yako ikiwa imekamilika vizuri kabisa. Yaani kuanzia finishing, kuanzia kujenga, kuanzia ramani, yaani chochote unachotaka kufanya Mr. Ramsey kuhusu ujenzi anafanya. Ukitaka kujenga kwa awamu, Mr. Ramsey pia anajenga. Kwa hiyo mdau ambao unanifuatilia kwenye ile channel yangu bwana, ukitaka kumpata Mr. Ramsey Decoration, namba yake ya simu ni 0718 31 92 64. Kwa hiyo ukiona namba hiyo bwana hapatikani Mr. Ramsey Decoration, na namba nyingine ni 0711 62 23 46. Mr. Ramsey Decoration. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Mr. Ramsey Decoration.